Ya marehemu wote, raha ya milele uwape Bwana. Wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na ninyi wote. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho la misa takatifu. Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea na mafundisho kuhusu Ekaristi. Lakini Ekaristi hii ni lazima tuweze kuamini. Kumbe tunaweza tukajua Kristo anapatikana katika maumbo ya mkate na divai, lakini tusipokuwa na imani thabiti kwake tunajitenga naye. Katika somo la kwanza, Paulo anataka kwenda kulitesa kanisa, anataka kwenda kulinyanyasa kanisa. Mwenyezi Mungu Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka anamtokea, anamwambia, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Lakini sambamba na hilo, sisi tunavyoangalia ni tofauti na Mwenyezi Mungu anavyoangalia. Sisi tunamuona kama muovu, lakini Mwenyezi Mungu kama anamuona kama chombo chake cha kuweza kufikisha ujumbe wake kwa watu wa mataifa. Kumbe wapendwa wa taifa la Mungu, kuna nyakati hata sisi tunajidharau, lakini Mwenyezi Mungu ana haja na sisi kila mmoja wetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia neema na baraka hizo, ili sote tuweze kutambua kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kazi maalum, na kazi hii maalum ni kuhakikisha kila mmoja wetu anatumia hali yake mbalimbali ya maisha kuhakikisha anawaleta watu na kuwaelekeza kwa Mwenyezi Mungu.
Ya Roho Mtakatifu, tupate kufufuka katika upya wa uzima. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, U nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Basi palipokuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, Ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akisimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski, mara akimhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana.
Tena, wala mauti hamtawali tena.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume natualika kutafakari hasa juu ya maisha ya Mtakatifu Paulo Mtume, na hasa kwa upekee zaidi uongofu wa maisha yake. Kumbuka kwamba hapo awali kama ambavyo tumesikia katika simulizi kwa somo hili la kwanza Matendo ya Mitume sura ya 9, Paulo alianza maisha yake kama mtesi wa kanisa. Na leo tumesikia kwamba anakwenda kwa kuhani mkuu ili ampatie barua na amri ya kwenda kuwakamata wanafunzi wa Kristo waliomkiri Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi. Kwamba ni Bwana na Mwokozi. Lakini basi baadaye tunaona jinsi gani maisha yake yanavyobadilika, hasa baada ya kukutana na Yesu Kristo mfufuka, kwamba alipokuwa njiani kule Dameski, akielekea kule Dameski, ndipo anakutana na Yesu Kristo mfufuka ambaye anamuuliza Paulo ambao wakati huo alikuwa akiitwa Sauli, kwamba Sauli, Sauli, kwa nini waniudhi? Anamuudhi Kristo kwa sababu ya maisha ambayo alikuwa akiyaishi hapo awali ya kulitesa kanisa lake, kuifanya injili isisonge mbele. Lakini basi baada ya kukutana na Kristo, Kristo anakuwa ni chachu ya mabadiliko katika maisha yake, anakuwa ni chachu ya uongofu wa maisha ya Sauli. Ndiyo maana baada ya kukutana na Kristo kufufuka, anampa maagizo sasa kwamba kuanzia sasa kwamba Sauli sasa atakuwa ni chombo chake kiteule cha Mungu kwa ajili ya kupeleka wokovu kwa watu wa mataifa. Ndipo baada ya kutoka pale basi anakwenda kwa Anania ambaye anambatiza na anampa maongozi ya Mungu ya Kristo mwenyewe kwamba nini anapaswa kufanya katika safari yake hiyo ya maisha yaliyo mapya. Na kweli baada ya hapo Paulo alikuwa ni mmoja kati ya wahubiri maarufu wa Injili ya Kristo. Ni Kazi ambayo aliitenda kwa uaminifu mkubwa, ni kazi ambayo aliitenda kwa ufanisi mkubwa. Imani akailinda, imani akaitetea, na vita vizuri vya imani akavipiga, na mwisho basi ni taji ya ushindi. Kumbe safari hii ya wokovu wa Mtakatifu Paulo Mtume itukumbushe na sisi pia kwamba nasi pia tufate mfano wake, tuonje na sisi pia uongofu katika maisha yetu ya kiimani, ikiwa na maana kwamba nasi tupige hatua katika maisha yetu ya kiroho, kwamba tusibaki kuwa ni watu wale wale wa maisha ya kale, tusibaki kuwa ni watu wale wale wa maisha ya kizamani. Pengine kama ni maisha ambayo pengine ya kutowasamehe wengine, tusibaki huko, bali tupige hatua tuende kwenye maisha ya upya wa kiroho. Hiyo ni safari yetu mpya, na ndio maisha hayo ya ufufuko ambayo tunaalikwa na sisi pia kuyaishi katika Ukristo wetu leo hii. Lakini basi yote hayo hayawezekani pasipo Kristo mfufuka. Anasema tushikamane na Kristo mfufuka, tumkumbatie Kristo mfufuka ili basi awe ni chachu ya mabadiliko katika maisha yetu ya kiroho. Katika somo letu la Injili ni mafundisho, mwendelezo wa mafundisho ya Yesu Kristo juu ya Ekaristi Takatifu. Kumbusha kwamba kama vile Paulo alipokutana na Kristo mfufuka kule njiani akiwa anaelekea Dameski, na Kristo akawa ni chachu ya mabadiliko yake, nasi pia tukumbuke kwamba kila siku pengine tunakutana na Kristo na Yesu Ekaristi Takatifu katika adhimisho la misa takatifu, na pengine kila siku tunampokea Yesu Ekaristi Takatifu, lakini je, tunaonja mabadiliko ama tunabaki kuwa ni watu wale wale wa siku zote? Kumbe Kristo mfufuka ambaye tunakutana naye katika Ekaristi Takatifu au ni chachu yetu ya mabadiliko katika maisha yetu ya kiroho. Ndipo tunasema kwamba kweli tumepiga hatua ama tumekuwa kweli ni Wakristo kweli kweli kadiri ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kujijia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunapomega mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia si kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo, askofu wetu mkuu Damian Dallu na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba tuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa
Damu ya Kristo initakase, maji ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo yanitie nguvu. Ee Yesu, naomba unisikilize, unifiche ndani ya mbawa zako, usikubali nitengane nawe, unikinge na adui mbaya, uniite safi kwa kwako, uniamuru nije kwako, nikusifu pamoja na watakatifu wako milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Bwana, tumepokea mapaji ya fumbo hili takatifu. Tunakusihi kwa unyenyekevu, ili yale ambayo mwanao alituagiza tuyafanye kwa ukumbusho wake yatufae kwa kutuongezea mapendo yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wapendwa wa taifa la Mungu, tumefundishwa na padri kuhusu Ekaristi na uongofu, lakini uongofu hauendani bila kitubio, si ndio? Padri yuko hapa, baada ya misa ataenda kule. Kwa hiyo nawaomba, ingawa sakramenti yoyote hailazimishwi, lakini naomba wapendwa, parokia yetu wengi hawaungami, wengi hawatubu. Sijui ni kwa sababu sisi ni watakatifu sana, mimi sielewi. Basi padri yuko hapa, kama sisi mnatuogopa, padri yuko hapa ni mgeni, mwende pale mfurike, muweze kwenda kutoa ya moyoni. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia channel ya huyu bwana kwenye YouTube unaandika Benny TV, Benny Online TV, Benny ya BENNY Online TV, utapata kuona adhimisho la misa takatifu.